Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge letu, Dr. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mlioko hapa, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Natambua uwepo wa Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu mzee wetu Mzee Philemon Luhanjo, wanafamilia na watumishi wote wa serikali mlioko hapa. Mheshimiwa Rais, leo pia imejitokeza kama safari ya mwisho ulipokuwa unaapisha, nimekuja moja kwa moja kutoka Kigoma. Asante. Tulienda kutekeleza maelekezo yako ya kuhakikisha kuwa miradi yote iliyoanza awamu zote za nyuma iliyoko inatekelezwa mpaka leo iendelee kusimamiwa na ifikie mafanikio. Kule mkoani Kigoma, Mheshimiwa Rais, kuna mradi wa ufufuaji, uendelezaji zao la mchikichi ambao tunaendelea nao, na tulikuwa na kikao cha tathmini cha kuona watu wa utafiti wamefanikiwa kiasi gani. Nafurahi kukujulisha Mheshimiwa Rais kuwa taasisi zetu za utafiti nchini zimefanikiwa kugundua mbegu na kuifanyia majaribio ya kilimo mbegu ya mchikichi ambayo imefanikiwa na imepewa jina la Telela. Hii ni faraja kwa taasisi zetu kufanya kazi mpaka matokeo. Mheshimiwa Rais, pia tulikuwa na waheshimiwa wabunge kule. Kupitia vikao vyetu walipata nafasi ya kueleza mafanikio yaliyofikiwa katika kipindi chako cha uongozi Mheshimiwa Rais, hiki cha miaka miwili pale mkoani Kigoma. Walieleza miradi yote ya huduma za jamii iliyotekelezwa, maeneo yote yaliyokuwa na changamoto ambayo yamefikiwa. Hali hii Mheshimiwa Rais, nimekuja na salamu zako kutoka wana Kigoma. Kwanza wanakushukuru, mbili wanakupongeza, tatu wamekuahidi kwamba wako na wewe pamoja katika uongozi wako na wanakuombea ili upate mafanikio zaidi na wao wana Kigoma wapate mafanikio zaidi. Mheshimiwa Rais, tuko hapa kwa ajili ya kiapo cha waheshimiwa mawaziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu ambao leo wameapa hapa mbele yetu. Mimi mwanzo nikupongeze kwa kuendelea kuimarisha serikali, na mimi kwa niaba ya mawaziri wenzangu walioko kule tukushukuru kwa kuendelea kutuamini kubaki ndani ya serikali yako. Lakini pia kwa walioapa niwapongeze kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Nasema kuendelea kuaminiwa kwa sababu wengine walikuwa ndani ya serikali kwa nafasi nyingine, wamepewa nafasi nyingine. Hiyo ni imani tosha. Lakini kwa wale ambao wameingia kwa mara ya kwanza, pia niwapongeze kwa kuendelea kwa kuaminiwa kuingia kwenye utumishi huu ambao unapewa jukumu maalum la kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Rais, watumishi hawa ambao leo wameapa wameahidi kuitekeleza jukumu lao kwa weledi, uaminifu na uwajibikaji wa hali ya juu. Hilo najua ulipowaamini, unajua kuwa wanatekeleza, na sisi ambao tulikuwa tunawaona tumefanya nao kazi vizuri kwenye idara walizokuwa nazo awali. Kwa hiyo kuwapo kwao hapa tunaamini sasa wanakuja kuimarisha utendaji ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika ameeleza mengi juu ya viapo vyao, lakini mimi kwa niaba ya mawaziri, makatibu wakuu, kwa maana watendaji wote ndani ya serikali pamoja na walio hapa leo, tukuhakikishie kwamba tutawajibika kamilifu kutekeleza maelekezo yako. Tunatambua maelekezo yako pia ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunatambua pia kwamba Watanzania wana matarajio makubwa na serikali hii ya awamu ya sita, Sisi watendaji ndani ya serikali tuendelee kuhakikishia kwamba maelekezo yako ya kuwatumikia Watanzania tutayatekeleza kwa nguvu zote, kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Mheshimiwa Rais, mimi kwa nafasi yangu ninayo fursa ya kukutana na mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Tunavyo vikao vyetu vya kitendaji. Mengi tutahabarishana huko, ili leo tutoe nafasi kwako kutoa maelekezo muhimu. Nasi tuko hapa kupokea maelekezo yako, yale ambayo ungependa kuyaongeza kwenye maelekezo ya awali ambayo tunaendelea kuyatekeleza. Mheshimiwa Rais, nimepewa na jukumu pia la kukukaribisha kuongea na kutoa maelekezo kwetu, na sasa nitumie nafasi hiyo nikukaribishe uweze kutoa maelekezo yako na sisi tuko tayari kuyapokea.